Vijana tupo. Narudia tena, vijana tupo. Sasa kwa hizi dakika chache ambazo tutakazokuwa nazo, amen, natamani unisikilize kwa makini, niguse kidogo yale ya jana, amen, alafu tuendelee tena na leo, ila jioni tutakuwa na wakati tena mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vijana mko tayari?
Tuko tayari.
Aha. Narudia tena, vijana mko tayari? Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Ulibariki neno lako na bariki watu wako. Uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Jana nilitangulia kusema, amen. Nilitangulia kusema ya kwamba tegi ya mkutano wetu inasema kijana unatakiwa utambue uthamani wako ili usikumbwe na dunia. Sijui unanisikia? Thamani maana yake nini? Sijui unanisikia? Thamani maana yake gharama. Thamani maana yake bei. Thamani maana yake uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia chumvi ni madini na dhahabu ni madini. Lakini chumvi kilo moja na dhahabu kilo moja haviwezi kufanana. Lakini yote ni nini? Madini. Chumvi ukinunua kilo moja na yule ambaye kwenye duka atakwambia nikuongeze kidogo kwa sababu umenunua nini? Kilo moja. Nunua dhahabu kilo moja, kama anayekuuzia dhahabu atakwambia niongeze kidogo. Kwa nini? Vijana tunaweza kuuliza kwa nini? Kwa sababu ya thamani. Sasa hapa Chief, naona nikusikilize vizuri kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba unapoitambua thamani yako ama unapojitambua wewe ni una gharama kiasi gani, kuna vitu huwezi kufanya. Wala kuna mambo ambayo huwezi kujihusisha nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapoanza kuwa wa thamani kiasi gani, sijui unanisikia? Mtu akishaanza kuwa, wanasema Kiswahili Kiingereza kinaitwa, mtu akianza kuwa public figure, mtu ambaye watu wote wanamuona kwamba ana gharama kiasi gani, ana thamani kiasi gani, hawezi kukaa. Nitoe mfano mmoja wapo. Ukishaanza kuwa na jina ambalo watu wote wanalitaja, Bwana Yesu asifiwe, huwezi tena kukaa Gongo la Mboto. Utajikuta unafanya nini? Unaondoka. Wala huwezi kukaa Kivule. Sijui unanisikia? Kwanza tu ile jina lenyewe linakuhamisha. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana hata Yesu maandiko yanasema akaanza kufanya miujiza mingi akiwa kijijini. Alipoona kijijini hakuna dili, akaenda mjini. Ni Yesu huyo, sio mimi. Huyo Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake value yake, ile thamani ambayo inahitajika kujulikana dunia yote, akikaa kijijini atajulikana? Lazima asogee mahali ambapo inaweza heshima yake ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naanza kusema hivi ya kwamba wakisema kijana uitambue thamani yako ili usikumbwe na dunia. Amen. Anza kujitambua ya kwamba wewe uko special. Niwaambia jana, ukiona ukiwa kijana tu umeokoka, jivune kwa Yesu. Wewe ni wa thamani sana. Amen. Yaani thamani yako ndio maana Yesu amekuokoa ungali ukiwa kijana. Yaani kwa nini Yesu ambaye huyu ni Mungu anaishi, amen, akaona ya kwamba ni vizuri huyu kijana afike anitumikie? Kwa nini yule ambaye mwenye pesa, tajiri, lakini bado mpaka leo hajaokoka? Kwa sababu thamani ulionayo wewe anaijua Yesu. Niliwaambia watu jana ile, watu watataja majina yote wanayoyajua wewe, lakini sikia jina Mungu analokutaja tu lina thamani kiasi gani. Wengine watakuita hivi, wengine watakuita hivi, wengine watakuita hivi, wengine watakutaja, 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 lakini sikia jina Mungu analokutaja ndio thamani yake ile.
Amen.
Mungu anamwambia Hautaitwa tena wewe Yakobo, utaitwa Israeli. Maana thamani ya Yakobo ilikuwa ndani ya Israeli. Sijui mnanisikia watu wa Mungu? Thamani ya jina Yakobo Mungu akambadilisha wewe kwa namna ambavyo mimi nataka nijiite kwako, ya kwamba jina langu utaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nani? Wa Isaka, Mungu wa nani? Wa Yakobo. No, sitaki uitwe Yakobo, mimi nataka uitwe nani? Israeli. Thamani uliyokuwa nayo ndio jina Mungu atakalokupa. Yesu asifiwe sana. Nataka niwalete kwenye hii picha uanze kuona ya kwamba kijana na thamani. Narudia kidogo ya jana ili uweze kuibeba picha, kwa sababu Chief Leonard leo amekuja. Haleluya. Na usije ukafika mahala ukasema tulikuwa mkesha, tulikuwa ndio maana nimefika. No, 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 no. Thamani yako usilinganishe na mkesha. Sijui unanisikia? Thamani yako kujiungamanisha na watu wa Mungu iko zaidi ya kile unachofanya. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya wapendwa wa Bwana. Haleluya, nasema tena. Kwa hiyo semina hii nimewaambia jana, kwa nini Mungu akuumba mtoto wala akuumba mzee? Mungu anaumba mtu kwa sura na mfano wake akiwa kijana. Kwani hakusema niumbe mtu kwa sura yangu na mfano wangu akiwa mzee? Adamu alikuwa mzee? Hawa alikuwa mzee? Aliumbwa akiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za nini? Kwa nini asiseme mkumbuke muumba wako siku za uzee wako? Kwa sababu unaenda kufa. Sijui unanielewa wapendwa wa Bwana. Kwa nini asiseme mkumbuke muumba wako siku za nini? Kwa sababu uzee hakuna kingine utakachofanya. Kazi yako ni nini? Ya kusinzia kila wakati. Hata utaconcentrate uangalie mpira vizuri, mwisho wake unamuuliza mzee, mbona uangalie mpira? Atakwambia uzee huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukamwona mzee yoyote bado anapenda mambo ya Mungu, sijui unanisikia? Mwili umezeeka, ndani yake kuna ujana. Hivi tulivyo hivi, hata umuone mtu mzee kiasi gani, siku hata akifa, sijui unanisikia, utakapomuona kwenye ulimwengu wa roho hayuko mzee tena. Muone leo mzee Sanja kwenye ulimwengu wa roho, uone kama ni mzee. Naambia muone leo kwenye maono, uone kama ni mzee. Utasikia kila mtu anakuambia nimemuona yuko kama. Sababu maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa hiyo nikawaambia jana ni kwamba kuna umuhimu wa kujua thamani, value, thamani ulionayo wewe ukiwa kama kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya kwako lazima uijue. Kuna vitu hautafanya, kuna mambo utaongea na kuna vitu hautatenda, kwa sababu thamani yako anaijua Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nagusia hayo ili uweze kujua. Haleluya. Na ndio maana hata kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume inasema mmeokolewa kwa bei ya damu yenye nini? Damu ya Yesu ina nini? Damu zingine zote hazina thamani, hata zinaweza zikamwagika chini, haina kazi ikishamalizika pale. Lakini damu ya Yesu inapotoka, inapomwagika, uthamani wake ni wa ajabu kuliko unavyofikiri wewe. Tulinunuliwa kwa bei ya thamani. Bwana Yesu atubariki. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Tukasema jana, sababu anagusia, na leo tagusia kidogo tu. Haleluya, kwa sababu jioni ndio tutakuwa na kuruneti. Bwana asifiwe sana. Nataka niwashirikishe hao ambao wameteseka, wameingia Shiriki neema ambayo tulikuwa nayo jana. Jina la Bwana libarikiwe. Na usije ukajisahau. Niliwaambia jana, kijana usije ukajisahau. Nilikuwa namwambia mtu mmoja wakati naongea naye kwa simu, nikamwambia vile ambavyo unapofika mahala ukajidharau, ukazani wewe, hata jana nadhani nilisema, kama sio jana nilisema kwenye Morning Glory. Nikawaambia Mungu anaposema wewe, anaongea na wewe, maana yake hayuko mwingine kama wewe. Sasa sisi mara nyingi Mungu akisema na sisi, unamwangalia huyu, unamwangalia huyu, unaangalia watu wananionaje. Mungu haangalii watu wanakuonaje. Mungu anakuangalia wewe kama wewe. Sijui unanisikia watu wa Mungu. Mungu anakuangalia wewe kama, angalia watu wanakuonaje. Hao watu wanavyokuona mbona hawajakusaidia? Yeye anapokuona ndio maana amekutokea sasa ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usamani wa kijana anapofika mahala akajitambua yeye ni nani, lazima atajua ya kwamba maisha yangu ni ya muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile anachofanya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usipende kucheza position moja, cheza mahali pengi. Sijui unanisikia? Cheza nafasi nyingi. Unaweza ukakuta kuna kwenye music ya kuko vizuri, pata ufahamu wa kusaidia. Unaweza ukakuta kwenye worship ya kuko vizuri, pata sehemu ya kusaidia. Unaweza ukakuta mazingira mengine yako, kwa sababu Mungu amewekeza nguvu ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kijana haruhusiwi kulalamika. Kijana anachotakiwa kuangalia wapi kwenye udhaifu aingize nguvu zake na mambo yakawa. Ukiona kijana kila wakati kulalamika, kulalamika tu, huyo hajawa kijana, ameshakuwa mzee. Kwa sababu mzee hata kuinuka kwake analalamika. Umeshasikia mzee amekaa hivi, akitaka kuinuka analalamika. Lakini kijana akikaa ameinuka na anajua mwendo wake anaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikatoa mfano mmoja wapo ambao ni mzuri, nikawaambia ni kwamba ni vizuri zaidi utambue uthamani wako wakati nasoma Luka ile sura ya 15 na mstari wa 11. Amen. Naelezea ili tukute siku tuifanye hii siku ya leo iwe nzuri. Amen. Bwana asifiwe. Luka sura ya 15 mstari wa 11 anasema mtu mmoja alikuwa na wanawe wawili, walikuwa ni vijana. Amen. Kati ya wale vijana, mmoja kati yao akasema, nipe haki ya urithi wangu. Hakukosea, yuko sawa. Si aliomba haki ya urithi? Nikamwambia kuna tofauti kati ya urithi na mirathi. Mirathi huwaga inagawiwa mtu ameshakufa, lakini urithi mtu anatoaga akiwa hai. Na ndio maana Yesu alituokoa ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Kwa sababu hatuendi kwenda kurithi mbinguni tukiwa wafu, tunaenda kurithi mbinguni tukiwa hai. Ndio maana Yesu akasema aliyekufa amelala. Yesu ndiye anasema aliyekufa amefanya nini? Anayeniamini mimi ajapokufa amelala. Kwa sababu sisi sote tunaenda kurithi. Sisi sote tunaenda kurithi. Dhambi tu unapoifanya inakufanya wewe unakuwa mfu, unakosa urithi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika namna iwayo yoyote, wale vijana wawili ambao waliomba haki ya urithi wao, baba akawapa. Sijui unanisikia? Baba akafanya nini? Yule mmoja, maandiko yanasema siku si nyingi akaenda kutapanya ule urithi wake kwa ulevi na uasherati. Alipofika kule, maandiko yameandikwa, akaona njaa ikaingia kwenye ile nchi, vyote alivyokuwa navyo vikawa vimeisha, akaishiwa kila kitu. Akataka kujishikamanisha na watu ambao wanalisha nguruwe, na akatamani kula vyakula vya nguruwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Neno moja ya kwamba tunaweza tukawa na 500 au tunaweza tukawa na 200, imeingia kutu na imechafuka. Saa inapoanguka chini, ukaiokota ile 500, ukaifanya hivi, ukaisugua, thamani yake iko ile ile, haijapoteza thamani. Ndivyo mtu hata atakapofanya dhambi kiasi gani, anaporudi kwa Mungu, thamani yake ni ile ile. Mungu hajawahi kuchoka. Mungu hajawahi kuchoka mtu. Nikamwambia vijana wowote wale, rudi kwenye mstari wako, rudi kwenye position ya kwako. Hata kama ulidanganyika na mambo mengi, rudi kwenye mstari. Mungu anaiangalia thamani uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Si 500 ukiisafisha hivi itakuwa 200, itakuwa 100, inakuwaje? Sasa hata kama ulikosea, rudi kwa Yesu na unakuwa ni yule yule, kifaa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wameshajikatia tamaa, anasema mimi bwana maisha bora nifanye ninavyotaka, bora nitake ninavyotaka, kwa sababu hata kwa Yesu yenyewe sijaona. Wewe siku sio nyingi unaenda kuona, siku sio nyingi unaenda kuona, na unaenda kumuona Yesu uzuri wake namna ambavyo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akasema narudi kwa nani? Tuseme wote kwa pamoja, narudi kwa nani? Narudi kwa baba yangu. Thamani ya kwangu mimi anaijua baba yangu. Baba, narudi kwa baba yangu, siwezi kuishi maisha kama haya, kwa sababu nyumbani kwa baba yangu watu wafanya kazi pale wanakula na kunywa na kulala vizuri. Sembuse mimi ninarudi, ninarudi, ninaenda kwa baba yangu, niende nikamwambie sistahili kuitwa mwanao wewe, wala ninaomba unifanye mmoja wa wafanyakazi wako, niende nikawe mmoja wa wafanyakazi wako, kwa sababu nimezikosea mbingu, nimekukosea na wewe. Baba alipomuona angali mbali anakuja, maandiko yakasema akamuhurumia. Sijui unanisikia? Unapofanya makosa rudi kwa Yesu, anakuhurumia. Sijui mnanisikia watu wa Mungu? Tusiige dunia inavyotaka, tusiige fulani alivyofanya, tusiige hapo fulani mbona alifanya hivi. Ishi maisha yako. Narudia tena, ishi maisha yako. Narudia tena, ishi maisha yako. Narudia tena, ishi maisha yako, kwa sababu hayuko mwingine kama Leonard. Hayuko duniani. Mtafute kontinenti zote, tafuta mabara yote, huwezi kumpata mwingine kama Leonard. Rudi kwenye maisha yako, yale maisha yako Mungu aliyokuumba, ndiyo alikuumba kwa sura na mfano wake. Na niliwaambia jana, sura na mfano wa Mungu aliyoumba kama kijana, maana yake kijana anahitaji kumiliki, anahitaji kutawala. Mtu kwa sura na mfano wangu aende akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vitambavyo. Akusema na mzee pale, alisema na kijana. Wewe kijana unafika mahala lazima uanze kuyaona maono uliyokuwa nayo. Kila wakati kumsumbua baba tu, no, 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 no. Mimi Mungu kuna kitu ameweka ndani yangu. Baba, kuna siku naomba upumzike na mimi nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu kijana alipoazimu kurudi nyumbani kwake, baba alipomuona angali mbali akamhurumia. Yule kijana akakimbia moja kwa moja akaanguka kifuani kwa baba yake, akaanza kulia na kusema, baba, nimekosa juu ya mbingu, nimekosa juu yako. Baba, naomba unisamehe, naomba unifanye kuwa mmoja wapo wa hao watumishi wanaofanya kazi ndani ya nyumba yako. Nasema hivi, shilingi hata iwe na kutu, shilingi hata iwe vumbi, inaposafishwa thamani yake ni ile ile. Mungu akiwa ametamka huyu ni wangu, shetani apande ashuke, Aende Kariakoo, aende Mbagala, bado utabaki kuwa mtoto wa Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Mtoto alipokuwa kwenye kifua cha baba yake analia, anasema nisamehe. Baba akasema utabaki kuwa mwanangu wewe. Sasa hawa watu wote walikuwa hawakujui wewe ni nani, lakini sasa nataka nikutambulishe wewe ni nani. Nataka nikutambulishe thamani yako wewe ni nani. Niwaambie, kumaliza kongamano hili la vijana, kuna vazi Mungu analoliandaa kwa ajili ya vijana. Leteni vazi lililo bora. Ulikuwa na vazi ambalo watu walikuwa wanakusema vibaya kila wakati. Ulikuwa na vazi ambalo kila wakati watu wanakuomba, wewe unajionea aibu. Ulikuwa na vazi la watu kila wakati kukung'onga wewe. Ulikuwa na vazi kila watu hawakukubali kila unachokifanya. Ulikuwa na vazi ambalo watu walikuwa wanakuteta. Lakini katika kongamano hili nawaambia, Bwana analiandaa vazi lililo bora kwa ajili yenu. Mimi haijalishi mko wengi, haijalishi mko wachache. Mimi nachojalisha kile Mungu alichoniambia. Nataka niwape vazi lililo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kijana anashangaa kusema kwamba mimi tena ambaye nimemaliza vitu vyote vya kwako, nimeharibu kila kitu, leo nimerudi sina kitu, nimerudi na ndala moja bluu, moja nyekundu, nimerudi na kamba ya mgomba kiunoni, vifungo vipo. Alafu naambiwa leteni vazi lililo bora, valisheni na pete, leteni viatu miguuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati mwingine unafanya, alifanya vile vituko vyote hakujijua yeye ni nani, lakini vazi likiwa katikati yako au ndani yako, hautarudia tena kufanya vile ulivyofanya. Kilichomheshimisha Yesu katika huduma yake yote akiwa hapa duniani, Yesu alikuwa na nguo, pia alikuwa na vazi. Aliyetokwa na damu miaka 12 hakugusa nguo ya Yesu, aligusa vazi la Yesu. Yesu alikuwa na vazi. Yohana Mathayo, Yohana 19 anasema wakagawanya nguo zake, wakalipigia kura vazi lake. Tuko tayari kulipokea hilo vazi? Mbona mzee mko tayari kulipokea hilo vazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tayari kulipokea hilo vazi? Jina la Bwana libarikiwe. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Yule kijana anashangaa vazi lililo bora, analetewa viatu, analetewa na pete. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haikutosha tu vazi, haikutosha tu pete. Wanasema leta waimbaji. Leta waimbaji waimbe kwa ajili yako. Akatokea mkubwa wake anasema huyu mwanao, hata hamuiti ndugu yake, anaita huyu mwanao, kwa sababu hakujui thamani yako, hata ndugu zako hawakujui, lakini anaijua Mungu. Wacha wakuseme ndugu zako wanavyotaka kusema, lakini thamani yako anaijua Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Vijana tupo?
Tupo.
Narudia tena, vijana mpo? Baba, mimi mbona kunifanyia hata sherehe? Mimi sijaharibu chochote, mimi wala sijapoteza chochote. Wewe aliyepotea leo amepatikana, aliyekufa leo yuko hai. Thamani ya huyu kijana ni mali zote nilizonazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kijana mwisho wa yote, baada ya kujitambua, atarudi kule? Na wauliza, atarudi kule?
Hawezi kurudi.
Nauliza tena, atarudi kule?
Hawezi.
Kwa nini?
Thamani yake ishatambulika ilipo.
Na ndio maana thamani yako ukijua iko nani, hautakaa na waongo. Thamani yako ukishajijua wewe ni nani, kuna watu hautaongea nao. Kuna Utaachana nao. Kwa sababu gani? Thamani uliyokuwa nayo wewe inawapeleka watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja jamani. Mimi nataka nione kama unanielewa. Tuko pamoja. Wewe namgusa jirani yako, mwambie sikia hicho kitu kwa ajili yetu. Usimwache alale. Guse mtu mwambie sikia hicho kitu kwa ajili yetu. Maana hichi kitu inawezekana kisiwe cha kwako, lakini kikawa cha kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Bwana Yesu asifiwe. Sikia Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Amen. Hatusomi leo, tutasoma maandiko fulani tu ambayo yatatusaidia. Amen. Nataka tu niwaweke sawa kwa sababu jioni ndio tutakuwa na gurumeti kabisa la vijana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza yanasema Yakobo alikuwa na watoto wake. Alikuwa na watoto 12. Lakini story inaanza na Yusufu. Sijui unanisikia? Mnaweza mkawa mko wengi lakini mtu mmoja ndani ya nyumba ndio anaanzisha story. Usianze kusema mbona tuko wengi, mimi mwenzangu wamelala mimi nafanya kazi. Hapana, wewe unahitaji sana ujue wa thamani. Wewe unahitaji taja kila mahali ujue kwamba una thamani wewe. Usiseme mbona wenzangu wamelala, mbona wenzangu wamefanya. No, wewe unaitwa sana, thamani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiseme mbona wengine hawafanyi, mbona wengine hawapiki chai, mbona wengine hawapiki ugali. No, jina lako linapotajwa ndio thamani yako ilivyo. Kijana, huwezi ukakaa, yaani unakaa tu kama huko ndani ya daladala. Sisi hatuko ndani ya daladala, tuko kwenye safari ya kila mmoja anahusika katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani uko ndani ya gari lakini na wewe unahusika kwenye ile safari. Kwa sababu kuna wakati kuna jambo linaweza likatokea na wewe utamwambia dereva, angalia, kuna jambo linataka kutokea. Hiyo ndio safari tunayosafiri. Bwana asifiwe sana. Siku za maisha ya hiyo Mwanzo 37, maandiko yanasema Yusufu akiwa na umri wa miaka 17 akaambiwa na baba yake awe anapeleka chakula kwa kaka zake ambao walikuwa wanachunga kule. Yusufu akaota ndoto. Amen. Ndoto za Yusufu. Mnanisikia watu wa Mungu? Ndoto za Yusufu hazikuanza akiwa mzee. Yusufu alianza kupata ndoto akiwa kijana. Kwa nini? Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Jana niliwaambia, nasema maneno haya ni mazito, yawape ufahamu. Usichukulie kama kitu cha mchezo. Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Ndio maana mimi sitakuwa na mafundisho mengine, sijui ya ujana, sijui ujana, mimi sitakuwa vile. Mimi nataka niwaletee Mungu kwenye maisha yenu. Sijui unanisikia? Tumekuwa na vitu vingi lakini hatujafika, lakini nataka niwaletee Mungu kwenye maisha yenu. Bwana apewe sifa. Yusufu akaota ndoto. Kiasi ndoto alizoziota, baba akajua Yusufu yuko tofauti na wengine wote. Sijui mnanielewa? Yusufu yuko tofauti na wengine wote. Maandiko yakasema baba yake akamtengenezea kanzu. Na nisikia leo nani? Baba akamtengenezea nini? Thamani yake huyu sio wa nguo, huyu anatakiwa apewe nini? Vazi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Thamani yake huyu anatakiwa apewe vazi. Hasa alipoona kijana mdogo anaanza kupewa ndoto, nimeona wadada, nimeona nyota, nimeona vyote vinaniinamia. Baba yake akamwambia, mimi na mama yako, Bwana Yesu akubariki, mimi na baba yako, ina maana sisi sote tutakuinamia wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Msikie vijana. Nasema hivi, usijidharau. Wewe naongea na wewe, inawezekana ukawa ni Yusufu wa kesho kwa ajili ya maisha yako. Narudia tena, katika maisha tuliyokuwa nayo, wewe unaweza ukawa Yusufu wa kesho. Yusufu wa kesho. Kesho kuna njaa isiyokuwa ya kawaida. Kesho kuna matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Watu hawatatazamia namna, watakutazamia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alipokuwa anaota zile ndoto, haelewi chochote nini kinachoendelea kwenye maisha yake. Ila baba alijua. Baba akamwambia, wewe, yani sisi kaka zako na mama yako tutakuinamia wewe. Yusufu hajui chochote kinachoendelea pale. Maandiko yakaandikwa, Yakobo akalihifadhi lile neno. Yusufu anaona ndoto, baba anaona neno. Sijui unanisikia? Yusufu anaona, baba anaona nini? Hili ni neno la Bwana limemjia huyu. Bwana Yesu atubariki sana. Yaani wewe unaziona ndoto, lakini baba anaona nini? Baba akashtuka akasema, hapa hana budi huyu mtu nimtengenezee mavazi huyu. Akasema akamtengenezea kanzu ndefu. Biblia ya Kiswahili haielezi sana. Ya Kiswahili inasema kanzu ndefu, lakini Biblia ya Kiingereza inasema alitengenezewa kanzu ndefu yenye rangi mbalimbali. Maana yake ni kwamba rangi mbalimbali, Yusufu alikuwa ni alama ya Roho Mtakatifu. Maana yake atafanya mambo mbalimbali, hatakuwa na namna moja. Kwa rangi mbalimbali, maana yake utendaji wake hautakuwa wa aina moja. Ukipewa vazi la rangi moja, maana yake utendaji wako utakuwa wa aina moja. Lakini nachotaka kusema, kwa nini apewe vazi la rangi mbalimbali? Ndio maana nasema kijana, usiwe na kitu kimoja tu. Lazima uwe na vitu vingi katika maisha yako, kwa sababu hichi kinaweza kikakataa, hichi kikatiki, hichi kinaweza kikangoja muda wake. Wakati hichi unakingoja muda wake, lazima kuna kitu wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yusufu huyo akatengenezewa kanzu ndefu ya rangi aina mbalimbali. Nasema hili kwa maana gani? Baba alijua thamani ya Yusufu. Yusufu hakujua thamani yake. Sijui mnanisikia. Sana ondoka nyumbani, wanamuuza. Baba yake alisema neno moja gumu. Anasema Yusufu yuko wapi? Wakasema Yusufu amelauliwa na mnyama, bila shaka mnyama amemuua. Akasema roho yangu itaenda kuzimu bila amani. Yakobo anaenda kuzimu kwa sababu ya Yusufu. Anasema roho yangu itaenda kuzimu bila nini? Amani. Na ndiyo maana kilichotokea wakati Yusufu ndugu zake wanakuja wanamwambia baba, Yusufu angali hai, Yakobo alizimia. Yusufu, mnanisikia kitu hicho? Yusufu angali, baba yake aliposikia yale maneno akafanya nini? Akazimia. Sasa mnajua maana ya kuzimia, tafsiri yake? Bwana asifiwe. Naelewa maana ya kuzimia, tafsiri yake. Nataka mnishike hapa mnavyoongea. Hivi ndivyo mnavyopokea kutoka kwa Bwana. Nisikilize kwa makini haya ninayosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimia maana yake ni kwamba vile alivyosema roho yangu itaenda kuzimu pasipo amani, ilibidi airudishe ile roho yake. Kwa sababu yule Mungu aliyekuwa naye, haleluya, yule Mungu aliyekuwa naye ilibidi amrudishe kwa mtu anayestahili kumpatia. Bwana asifiwe. Yule Mungu aliyekuwa naye ilibidi amrudishe kwa mtu. Sasa anakufa, yule Mungu atampeleka kwa nani?
Maandiko yanasema akaenda Beersheba kwenda kumuuliza Mungu, je, niende kwa Yusufu huko Misri au nisiende? Maandiko yanasema Mungu akamwambia, nenda na mimi nitakuwa pamoja na wewe, kwa sababu mwenye Mungu wake yuko hai. Thamani ya Yusufu. Yusufu akaingia ndani ya nyumba ya Potifa. Sijui mnanisikia?
Amen.
Akaikuta dunia kweli kweli pale kwenye ile nyumba. Sijui mnanisikia? Pale aliikuta dunia yenyewe. Alikula anachotaka, alilala anapopataka, alikunywa anachotaka na aliishi anavyotaka. Kwa sababu alipoingia ndani ya nyumba ya Potifa, kila kitu kilibarikiwa. Kila kitu. Yaani nasema hivi, ukiwa kijana lazima uwe faida kwa watu.
Amen. Amen. Amina, amina.
Huwezi kuwa hasara kwa watu. Lazima uwe faida. Yaani unafika mahala nyumba baada ya kusema wewe vibaya, nyumba wanaanza kusema habari zako nzuri. Tuliingia hapa tulikuwa hii nyumba iko chafu. Tuliingia hapa hatujui kufanya chochote. Tulijua hata hatujui kufanya nini. Wewe unapoingia pale, baada ya masaa mawili nyumba yote inabadilika. Kwa sababu uwe baraka katika nyumba unayoingia, katika jina la Yesu. Kijana anapoingia pale popote hawi mzigo. Sijui mnanisikia? Hawi mzigo hata siku moja. Anapoingia ndani ya nyumba, kila kitu anafanyika kuwa baraka. Bwana Yesu atubariki. Sijui vijana mnanielewa? Sijui mnanielewa vijana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba yote ikabarikiwa. Potifa anasema huyu mtu alikuwa anafanya kazi za kulisha kule kondoo na vitu vingine mashambani. Kwa kuwa nyumba yangu inabarikiwa hivi, basi awe mtawala wa nyumba yangu yote. Awe mtawala wa nyumba yangu yote. Lakini akampa sharti moja, asiguse mke wangu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nyumba inabarikiwa, mke wa Potifa akamtamani Yusufu alale naye. Sikia kitu hicho. Thamani niliyokuwa nayo mimi si ya kulala na wewe. Mimi nina zaidi ya hicho ulicho nacho.
Amina.
Unanisikia mbona? Nilicho nacho mimi zaidi ya hicho ya dakika 5. Mimi ninacho kitu cha milele. Wewe unataka kunipa kitu cha dakika 5? Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu.
Amen.
Alijua thamani yake, thamani alikuwa nayo Yusufu. Anasema, nawezaje nifanye dhambi ya namna hii nimkose Mungu? Na mbele yangu ninazo ndoto. Baba, mama, ndugu zangu wataniinamia. Nifanye hichi kitu kwa sababu mbele baba asiniinamie, wala mama asiniinamie. Siwezi nikakosea leo kwa ajili ya siku za baadaye. Baba atanitumainia mimi.
Amen. Amina. Amina.
Baba atanitumainia mimi. Yusufu akasema, mama, uniwie radhi. Siwezi, thamani niliyokuwa nayo mimi si tu kwa ajili ya wazazi wangu, dunia nzima yote itaangalia hekima yangu. Dunia nzima yote itaangalia akili yangu. Dunia nzima yote italishwa kwa neno langu. Leo nifanye kosa la namna hii? Mtazamaji wewe, anapokuangalia wewe ni Esta wa kesho wa kuokoa taifa la Israeli. Leo unafanya vitu usivyotaka. Unaamua tu. Na mimi naamua tu kwa sababu ni kijana. Sijui mnanielewa?
Amen.
Au maneno mazito?
Hapana.
Nauliza, au maneno mazito?
Hapana.
Semeni basi.
Mimi nataka twende pamoja. Yanaeleweka eleweki?
Yanaeleweka.
Ni mazito haya. Basi nataka niyahubiri vipi? Hebu niambie.
Yaendelee hivyo hivyo.
Hii ndiyo silaha bwana ya kutuponya.
Eh.
Hii ni silaha ya kuponya vijana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nyie mnasema silaha kubwa, mimi nataka wanielewe.
Kabisa.
Wewe ndio umeelewa. Wengine huko wanasema mazito hayaeleweki. Hebu nyosha mikono hivi juu kama mnanielewa. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Pointi yangu ni hii. Haleluya.
Amen.
Nanisikia?
Amen.
Pointi yangu ni hii. Kijana kama kijana, wewe ndiye taifa la kesho. Leo hii kuna watu ambao wanaokusimamia, lakini kesho hawa watu watakuwa wamechoka, watangoja kile ulichokuwa nacho wewe kiwasapoti mpaka wamalize mwisho wao. Tunakuwa pamoja hapo?
Amina.
Sasa wewe ukitamani uwe kama hawa, kesho yako itakuwaje?
Kwa mbaya.
Kwa sababu mzee kazi yake kila wakati nini? Kusinzia. Na wewe unasinzia. Mzee anachoka kutembea, na wewe
Unachoka tena.
sasa kesho yako itakuwaje?
Mbaya.
Unasikia hapa dogo anasema kulaumiana tu itakuwa.
Mbaya na kulaumiana vyote. Mbaya na kulaumiana.
Mbaya na kulaumiana.
Eh.
Haiti kulaumiana, kwa sababu wewe leo uwe na maamuzi. Kwangu mimi uwe na maamuzi. Maamuzi nitakayokuwa nayo mimi, huyu hata aje kunirubuni kwa namna gani, sitakubali, kwa sababu nina kesho na mimi.
Amina. Amina. Amina.
Nasema hivi, niliwaambia wiki huu, mwezi uliopita tunamaliza huu mwezi wa tatu. Watu wa Kivule mlipokee neno hili katika jina la Yesu. Niliwaambia hivi, wakati Mungu anataka kufanya jambo lolote kwenye maisha ya mwanadamu, haangalii mazingira uliyokuwa nayo. Uwe umesoma au kusoma, sijui unanisikia, uwe sijui una watu wanaokujua, uwe hawana watu wanaokujua, Mungu akiamua kufanya jambo anafanya. Walioibadilisha dunia hii yote hii ni watu ambao hawakuwa na tumaini hata la wazazi wao.
Hiyo ni kweli.
Waangalie matajiri wakubwa wote duniani leo, wamekuwa matajiri si kwa sababu ya wazazi wao, ni kwa sababu waliamua wao kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unapomwangalia mzazi wako utamlaumu tu, mwisho wake utalaanika kwa kulaumu wazazi. Maana yake imeandikwa alaaniwe mtu yule ambaye analaumu wazazi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yusufu alipoiona thamani aliyokuwa nayo, haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoiona thamani aliyokuwa nayo, akamwambia mke wa Potifa, kuliko ni utende ubaya wa namna hii, wakati siku za baadaye kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya shibe, nani atatokuwa mtatua hilo tatizo ikiwa nitajivuruga leo? Kuna miaka ya 7 mbele. Kila mmoja ashike hili, kuna miaka 7 ya mbele. Hebu tuseme kuna miaka 7 ya njaa mbele, na kuna miaka 7 ya shibe. Jana niliwaambia kitu kimoja, tunateseka sana wa Afrika. Sisemi wa fellowship wa Afrika. Sawa? Moja kati ya teso wa Afrika wanaloteseka, hawajui kuweka akiba. Hawajui kuweka nini? Akiba. Saa 8 usiku mtoto anaumwa, mtu hana hata nguo. Anampigia simu mtu mwingine, hivi mwana jamani, mwanangu ana homa kali sana. Mtu anamuuliza, je, kwani kwako hakuna hata panado? Hamna. Mfukoni kwako hakuna hata 200. Iliisha yote.
Wewe una watoto, unahitaji kuwa na akiba wewe. Acha muipokee roho ya Yusufu katika jina la Yesu. Farao alisema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake na hekima na akili. Roho ni kutafsiri ndoto, hekima na akili ni namna ya kuishi. Roho kwetu ni kutafsiri nini?
Ndoto.
Lakini akili na hekima na maarifa alionayo ni namna gani watu wataishi. Kuishi kwako hakutegemei roho wewe, kunategemea
Akili.
sijui unanisikia? Nikawaambia hapa siku moja Jumapili ndio niliwahubiri hapa. Elisha anamwambia yule mwanamke ambaye katika ile Wafalme wa Pili sura ya 4, anamwambia ya kwamba bwana wangu alikuwa anakutumikia wewe, alishakufa. Sasa mimi nilikuwa na deni. Lile deni yule bwana wangu alikuwa nalo, yule anayemuiwa naye amesema ya kwamba anakuja kuwachukua watoto wangu wawili awauze ili alipe lile deni la mume wangu aliyekuwa. Na wewe unajua kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wako. Elisha akamuuliza, nikufanyie nini? Mungu lazima kwanza akuulize nikufanyie nini? Sasa mtu anaambia nikufanyie nini? Unaona mtu anawaza, lakini hapa ningepata wali maharage ule wa nazi. Nilisikia mtu akili yake imejaa wali nini? Kwa sababu anaangalia nini? Bwana Yesu atusaidie. Anaangalia nini?
Tumbo.
Lakini angalie kesho yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Akamwambia nikufanyie nini? Akasema ingekuwa ni heri ungefanya maarifa nilipe hili deni. Akamuuliza una nini? Ndio nawaambia hivi, lazima uwe na akiba. Kuanzia leo kijana yote lazima awe na akiba kwa jina la Yesu. Yaani unakuta kijana songesha anadaiwa, Tigo anadaiwa, kiasi kwamba anafika mahala unitumie kwa namba hii nyingine, kwa sababu namba zake zote anafanya nini? Sasa unamtumia hela, utasikia bwana, si ungeniambia mapema. Huko unakotuma anafanya nini?
Amekata.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu alipokuwa katika maisha yake alijua thamani yake. Sijui mnanisikia watu wa Mungu. Alijua nini jamani? Thamani aliyokuwa nayo. Haleluya. Yani value, yani thamani yangu mimi haiwezi kulinganishwa na kitu kingine chochote. Ukiwa kwa Mungu huwezi ukajilinganisha na mtu yeyote wa dunia. Thamani uliyokuwa nayo wewe ni ya tofauti. Hata wale wawe na makruza, wawe na ma V8 ya kila namna, lakini thamani uliyokuwa nayo wewe ni zaidi ya V8. Thamani uliyokuwa nayo wewe. Mimi nilipokuwa Afrika Kusini nikakutana na kijana mmoja wakati niko pale tunaongea nao, nawafundisha neno la Mungu pale, ilikuwa mchana. Yule kijana akafumba macho akaniambia, Pastor, unajua alichoniambia kitu kigumu kidogo. Yeye aliniambia kitu kama kile walichoniambia wazungu nilikuwa Marekani. Wakaniambia, Pastor, tunakutamani sana. Wewe kwetu unapotufundisha mahali hapa ni zaidi ya dhahabu. Si uje kwetu uachane na hiyo kanisa lako la fellowship. Mimi nikamwangalia mara ya kwanza, alafu nikarudi nikamwangalia mara ya pili. Alafu akaniambia siri za ajabu.
Akaniambia, unajua tangu tukujue wewe, nikwambie siri, akaniambia tangu tukujue wewe tayari tulikuwa tumekuandalia gari na nyumba. Tulikuwa tunasubiri tu tamko lako. Nikaangalia thamani nilionayo, naweza nikailinganisha na gari na nyumba. Nimekataa hivyo vitu Marekani, nije nivikubali hapa Dar es Salaam. Bwana Yesu atusaidie sana. Walinilazimisha mpaka naondoka, njoo kwetu, na nikawakatalia. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa nini niliwakatalia? Amen. Kwa nini niliwakatalia?
Kwa sababu unaifahamu thamani yako mbele za Mungu.
Naijua thamani yangu na ninajua, sijui mnanisikia leo, nawadokeza kidogo tu vijana. Najua neno la mwisho Mzee Sanja aliniambia nini kabla ya kufa. Na hilo sitalisema, nawaachia tu hivyo. Najua neno la mwisho aliloniambia kabla ya kufa. Niwaambie, kwa hilo ni la kwenu, si la kwangu. Hilo ni la kwangu.
Baki nalo leo pale.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yusufu kwa thamani aliyojua alisema siwezi nikaingia kwenye anguko la namna hii, kwa sababu thamani ya Yusufu ni sawasawa na dunia yote iwe hai. Sasa dakika 5 tunipoteze uthamani wa dunia yote. Sikia watu wa Mungu, kijana, lazima hebu kulinda thamani yako. Sijui mnanisikia?
Amen.
Wewe hauwezi kuyumbishwa na dunia inataka nini. Simama imara, kama alivyosema mwimbaji pale ya kwamba Mungu unitume, niko tayari kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ilipofika Yusufu kutoka gerezani, maandiko yanasema yule mfanyakazi wa nyumba ya Farao akasema, nakumbuka kosa langu. Ndani ya gereza yuko Mwebrania kule kijana anayejua kutafsiri ndoto. Wakamwambia aletwe kwa mfalme. Akavuliwa mavazi ya ufungwa, akapewa vazi lingine. Hilo ndio nitaambia, nenda kupewa vazi lingine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatoka huko, nataka tu vijana, haleluya, muweze kufahamu, sawa, unanisikia, ya kwamba kuna vitu katikati ya maisha yenu, amen, viko so unique kuliko vile mnavyojua ninyi. Na shetani anachotaka aviharibu vile vitu ili kesho yenu iwe ya kulaumu, kesho yenu iwe ya malalamiko, kesho yenu isiwe ya manufaa yoyote katika Kristo Yesu. Lakini mimi nawaambia leo ni ya wengine, kesho ni ya kwako.
Amen.
Tuko pamoja? Leo ni ya wengine, kesho ni ya kwako. Kwa hiyo, kwa nini wa vijana wanapewa maono? Maono maana yake ni kuona destiny yao, mwisho wao utakuwaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo thamani, kuna nitawaambia jioni. Bwana asifiwe sana. Siku moja Daudi akafanya kosa. Lile kosa alilofanya Daudi katika kitabu cha Isaya na katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Daudi lile kosa alilolifanya, wala kufanya dhambi kwamba watu wanajua labda alikunywa pombe, alifanya uasherati. Daudi, maandiko yanasema shetani akamshawishi Daudi kuhesabu watu. Shetani alifanya nini? Akamshawishi. Kwa sababu shetani mara nyingi, sio hii ya leo watu wanasema shetani aliniingia. Alikuingia wapi? Sio, unanisikia? Shetani nguvu aliyokuwa nayo ni ya nini jamani?
Ushawishi.
Mlishike hilo. Shetani nguvu aliyokuwa nayo ni nini?
Ushawishi.
Hata ile kula bustani ya Eden hakumwingia Adamu wala hakumwingia Hawa. Alikuja na nini?
Na ushawishi.
Ushawishi tu leo na mimi. Nguvu ya ushawishi tu Bwana Yesu atusaidie sana. Katika lile ambalo lililotokea mahali pale, akamshawishi Daudi kuhesabu watu. Daudi akawahesabu watu. Nabii alikuwa nabii nani? Alikuwa nabii Benaya au Gadi au Nathan? Kati ya manabii wawili ambao walikuwa wanatumika na ufalme wa Daudi. Kama sio Nathan, alikuwa Gadi. Akamfuata Daudi akamwambia, kwa nini shetani amekudanganya uwahesabu watu? Bwana anasema chagua adhabu atakayokupiga kwa kuhesabu watu. Kuhesabu watu ni kosa? Na wauliza, kuhesabu watu ni kosa? Kama hivi sensa inavyofanyika ni kosa? Eh? Sio hapana. Sio kosa. Sasa shetani akamshawishi hesabu watu. Akawahesabu wote, akapata idadi yao. Kosa lake lilikuwa ni wapi? Bwana asifiwe. Kosa lake nataka niwaambie ilikuwa ni nini? Kosa lilikuwa ni kwamba Daudi alifika mahala alijua wazi vita vingi anashinda kwa nguvu zake na kwa jeshi alilonalo. Hakujua kwamba anashinda kwa nguvu ya nani? Ya Bwana. Ndio maana lilikuwa kosa. Usije ukafikiria kwamba vitu vingi unashinda ni kwa sababu ya uwezo ulionao. Unashinda kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi alipohesabu wale watu, maandiko yanasema akaambiwa chagua mapigo utakayoyapata, iwe upanga, iwe njaa, iwe tauni. Daudi akasema siwezi kuangukia vyote. Maana yake iwe tauni, maana ije kama corona. Ukija upanga, maana yake watu wauawe kusiko kwa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Au iwe njaa. Daudi akasema hivyo vyote ni vibaya. Akasema mimi nakwambia wewe nabii, mimi nataka niangukie mikononi mwa Bwana. Daudi akaangukia mikononi mwa Bwana. Ile Daudi kuanguka mikononi mwa Bwana, watu 70,000 wakachinjwa na malaika usiku. Hiyo ni kuangukia mikononi mwa Bwana. Watu 70 ngapi? Vichwa vyao vyote vilikatwa na malaika. Daudi alipoamka, alipoona vile watu walivyouawa, akaenda akamuuliza Mungu, Bwana, hawa watu wanakosa gani? Hawa watu wana shida gani? Mbona kosa nimekosa mimi? Wauawe hawa watu wote 70,000. Mungu anamwambia Daudi, wewe huwezi jua thamani ulionayo ni sawasawa na watu 10,000. Sasa unaweza ukajiona, natolea mfano sana leo kwa leo, na ili asilale awe makini kunisikiliza. Wewe unajijua huko peke yako, kumbe thamani ulionayo ni zaidi ya upeke yako. Daudi alijua amekosea yeye, kumbe thamani yake ya kosa lake ni watu 70,000. Watu 70,000 wakaondoka. Daudi akasema, Bwana urehemu, usamehe. Daudi akatoa sadaka, akajenga madhabahu ili Mungu aghairi kufanya ule ubaya alikuwa anataka kufanya. Na Mungu akamwambia, nimekusikia sasa. Nasema hivi, ukiwa kama kijana usitake it easy, yani usichukulie vitu rahisi rahisi kwamba kwa sababu wengine wanafanya na mimi nifanye. Huwezi kutambua ya kwamba wewe ndio uko pamoja, wapendwa wa Bwana. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu wanayoyasema, wala usinyong'onyee kwa sababu unajiona leo nimeshinda na njaa, wala usinyong'onyee kwa sababu leo kuna mtu amenikataa, au leo kuna mtu amenijibu ovyo. Usikate tamaa. Kesho yako wewe ndiye shujaa wetu. Kesho yako wewe ndiye shujaa wetu. Na kila mmoja atasema ya kwamba hakika tunatambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi Hebu fikiria Daudi kwa kosa alilolifanya watu 70 na ngapi? Elfu wakakatwa kichwa na nani? Na malaika, sio na shetani. Maana nyinyi mnajua kila kitu anaua ni shetani. Si ndio? Mnajua kila kitu anaharibu ni shetani. Kwenye Agano la Kale Agano la Kale hakuna kitu kiliua watu kama Mungu. Agano la Kale aliyemaliza watu sana alikuwa nani? Shetani cha mtoto. Shetani ni cha mtoto. Tunapoingia kwenye sehemu ya kujua kwamba kujitambua thamani ulionayo ili dunia isikuharibu, beba hii picha ninayoeleza leo ya kwamba Mungu alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake, hakuumbaga mzee, aliumba kijana. Kijana ndio ana sura na mfano wa Mungu. Ulisikia Mungu anaumba mtoto? Ulisikia Mungu anaumba mzee? Anamwambia Adamu, nenda na kuweka kwenye bustani ya Edeni, nenda ukailime, kisha uitunze. Maana yake kupitia wewe mimi nina faida. Bwana Yesu asifiwe. Anamaliza na Adamu, anaanza kuzungumza na vijana wa Adamu, Kaini na Abel. Ukusikia Mungu anaongea na Adamu tena na Hawa baada ya kukosea, akaanza na vijana wengine. Sijui mnanielewa maandiko yanavyosema. Mungu baada ya kuwa kina Adamu walipokosea, Mungu hakuongea nao tena, alianza kuzungumza na vijana waliotoka ndani ya nyumba yake. Alizungumza na Kaini na Abel. Ni saa hii nawaambia, na ni nyakati zenu zimefika. Mungu akizibue masikio yenu, aanze kuongea na nyinyi. Dunia hii tulionayo, hii dunia hii ya teknolojia tuliyokuwa nayo, kama hatuna sauti ya Mungu tutapotea. Kama hatuna sauti ya Mungu, maana sauti ya Mungu ndiyo maongozi ya kwetu katika hii safari ya wokovu tunayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kijana mmoja wapo Daudi tu alisema katika maombi yake ya Zaburi 51 mstari ule wa 10 na kuendelea, anamwambia Mungu, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini? Akiondoka Roho Mtakatifu, huna sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Hii dunia imejaa ukangaufu usio kwa sababu Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi na akiwa anawaambia Mafarisayo, ninyi mlivyo sawa sawa na baba yenu alivyo, kwa sababu baba yenu chanzo chake ni uongo. Dunia imejaa uongo usiokuwa wa kawaida, lakini nawaambia hata uongo utawale, kweli inakuja. Hata uongo utawale kwa namna gani, kweli inakuja. Na hiyo kweli itatuweka huru. Yaani kweli lazima itakuja kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hili kwa sababu muweze kuelewa kijana na umuhimu gani ajitambue. Hata Yesu alipokuwa msalabani, sijui unanisikia? Yesu yuko msalabani pale, alipokuwa anawaangalia wanafunzi wake, anamwangalia Petro hayuko, anamwangalia wengine hawapo, wengine sijui wameenda wapi. Yesu akiwa msalabani kwenye misumari, anamwangalia mama yake, anamtazama na kumwambia, mama, muangalie kijana, kijana muangalie mama yako. Yesu alinena habari ya kijana aliyemfuatilia Yesu mpaka kifo chake. Mnanisikia watu wa Mungu? Kijana alifuatilia Yesu mpaka Petro alisepa. Kwa nini Petro alisepa? Kwa sababu Petro alijua nina watoto na wajukuu wanaoniangalia mimi. Lakini kijana akafuatilia yule mpaka nione mwisho wake. Kijana akasema ya kwamba, kijana muangalie mama yako na mama muangalie kijana. Kwake yeye nimewekeza vitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kijana kama kijana, amen. Sijui.
Awe wa kike au wa kiume. Nimeeleza sana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Wa kike, haleluya. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 2, haleluya. Sisomi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kulikuwa na binti mmoja alikuwa anakaa kwa Mordekai. Jina lake alikuwa anaitwa Hidaya. Alilelewa na mjomba wake. Alikuwa hana baba wala mama, yatima. Kijana huyu aliishi kwa kuyatii maagizo ya mjomba wake. Yaani unaishi kwa maagizo ya kiongozi anayekuongoza. Aliishi kwa kuyasikia maagizo ya nani? Siku moja kukatokea tukio zito. Hilo tukio lilitikisa dunia. Katika mfalme aliyekuwepo wakati ule, kulikuwa na malkia mmoja anaitwa Vashti. Alipoitwa mbele ya mfalme ili wafalme wengine waanze kumuona, akakataa kuja mbele yake. Akasema, mimi ni malkia, mimi ni mzuri. Mfalme ananitia nini bwana? Mimi sitaenda huko. Nasema hivi, na nisikia vijana, narudia tena. Narudia tena. Bado hamjaitika. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Ukiingia mahali ambapo wewe ukajiona kwamba mimi ni mimi tu, acha nisiende, Mungu ana mwingine. Mungu ana mwingine. Basi akajiona kwamba mimi ndio ninayesta, mimi tu, mimi ndio malkia, dunia yote inanijua mimi ni nani. Watu walienda kwa mfalme akamwambia, neno hili likijulikana na wafalme wengine wote itakuwa dharau kubwa. Mfalme, jitafutie wanawali bikira, waende kwa Vashti, waende kwa nani yule? Anaitwa nani? Bwana Yesu atusaidie. Achague mabikira ambao watapita kwenye utakaso wa miezi sita sita. Alafu pale aonekane mmoja ambaye mfalme atamchagua, ndiye atakuwa malkia wake. Esther aliyeitwa Hidaya. Mordekai alipomwangalia akasema, huyu anastahili. Sijui unanisikia? Weka hapa mkono wako. Weka hapa mkono wako hapa. Weka hapa. Kila mmoja weka hapa. Sema nastahili. Mbona sauti ndogo? Sema nastahili. Rudia tena. Rudia tena. Nasema rudia tena. Nasema rudia tena. Hilo ni neno kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nastahili. Unajua kwenye maandiko ya Mathayo sura ya 22, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kuna watu waliitwa kwenye harusi ya mfalme mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mama yetu. Kwenye ile harusi walioalikwa wakaitwa watu wa kila namna, sijui mnanisikia, mtazame mimi. Kila namna walioitwa kwenye ile harusi, wengine wakaitwa wakatoa udhuru. Mimi naenda shambani, mimi nimeoa jana. Mwingine akasema sijui na hili, mwingine sijui na hili. Na chini kabisa wakasema wengine waliitwa lakini hawakustahili. Lakini nasema piga wewe. Sema nastahili. Bwana Yesu asifiwe. Sema nafanya nini? Nastahili. Mordekai akasema huyu mtu anastahili. Esther, nisikie. Anamwambia Hidaya. Hidaya, nisikie. Na kupeleka pale. Lakini utaingia pale kwa maagizo yangu. La kwanza, usijitambulishe kama wewe ni Mwisraeli. Ishi kama wewe. Sema ishi kama mimi. Narudia tena, ishi kama mimi. Toa sauti, ishi kama mimi. Usiishi kama fulani.
Ishi wewe kama wewe. Fika pale unisikilize. Haya ninayokuagiza leo uyashike, ya kama utakapoingia katika nyumba ya mfalme usijitaje kama wewe Mwebrania au Myahudi. Pili, uyashike maagizo ninayokuagiza leo, ya kwamba wewe ndiye wokovu wetu. Usipotuokoa wewe, Mungu atafungua mlango mwingine utuletee wokovu. Esther akamwambia sawa, nimesikia mjomba, nitatekeleza hayo unayoyasema. Ni ngumu hii eh? Ni rahisi? Anauliza ni rahisi? Lakini itakuwa rahisi kama mkiyashika maneno haya, ya kwamba mko tayari kusikiliza maneno ya viongozi na kubadilika na kufuata kiongozi anasema nini. Esther anaingia kwa pale, watu wakaja pale wa kila namna, wakaja wanawake wa namna zote, wenye kujiremba namna wanavyojiremba, lakini Esther alienda aliishi kama yeye. Ishi kama wewe. Usiishi kwa sababu ya kuiga wengine wanaishije. Usiishi kwa sababu kuna wengine wanafanya hivi na mimi nafanya vile. Usiishi kwa sababu hawa wanakosea na mimi nakosea. Ishi wewe kama wewe, sawa sawa na Bwana alivyokuwa. Bwana Yesu atubariki. Bwana asifiwe. Esther alipofika pale, maandiko yanasema walipomaliza zile siku zao za utakaso, mfalme alipomuona Esther akamnyoshea kidole, fimbo ya mfalme ikamea. Anaambiwa unastahili wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unastahili wewe kuwa malkia wangu. Na kibali alichopata Esther, niwaambie, ni cha ajabu kuliko mamalkia wote waliokuwa katika zama zote hizi. Kibali alichopata Esther kilikuwa ni cha ajabu kuliko malkia wote ndani ya Biblia. Maana kuna siku Esther alipokuwa na huzuni, mfalme alimwambia, malkia, una nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Wewe upewe nusu ya ufalme? Wewe ni nani? Wewe ni nani kama sio Mungu? Narudia hili kwa sababu gani? Alitambua thamani aliyokuwa nayo. Sijui mnanisikia? Alitambua nini jamani? Thamani aliyokuwa nayo. Thamani unaweza kuwa nayo wewe, nyuma yako umebeba watu mamilioni. Thamani uliyokuwa nayo wewe, nyuma yako kuna makumi ya elfu ya watu wanaokutazama wewe. Esther alipoingia nyumbani kwa mfalme na palipoingia matatizo pale, Esther aliongea na Mordekai akamwambia, waambie taifa la Israeli wafunge na mimi nitafunga, alafu nitaenda kinyume cha sheria. Bwana Yesu atusaidie. Nini nasema hivi? Ninasema vijana ambao hawawezi kujitambua au vijana ambao hawajielewi watakumbwa na dunia, kuyafanya ya dunia. Wanadhani dunia ndio itawatambua. Anayekujua vizuri, anayekutambua vizuri ni Mungu peke yake. Dunia ingekutambua wewe ingekutunza, lakini dunia ambayo unaifuata wewe inaenda kukuharibu na inaenda kukupoteza kabisa, na unaenda kufutika na usijulikane tena katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Acha turudi kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Acha turudi kwa nani jamani? Vijana, acha turudi kwa nani? Yeye ndiye anayetujua. Yeye ndiye anajua thamani yetu. Niliwaambia pale Kisemvule siku moja, nikamwambia Yesu naye ana ubaguzi. Watu wakasema ana ubaguzi gani? Pale Kisemvule. Yesu naye alikuwa na ubaguzi. Mbona hajawahi kufufua mzee? Alifufua nini? Basi. Wakiwaambia wazee wamekufa, anasema waache wazee wazike wafu wao. Lakini akisikia kijana tu amekufa. Lazaro alikuwa nini? Alafu licha ya hivyo Bwana Yesu asifiwe. Hivi lakini vijana mnanielewa ninayosema haya? Mnanielewa lakini? Yaani wewe sio mfu, wewe unajitafuta uhai wako usimame.
Wewe unajilinganisha. Uongo kweli? Wewe unafanya nini? Na mbona wengine wako hivi? Mbona wengine wanakula vizuri? Mbona wengine wanalala vizuri? Wewe usijilinganishe hivyo. Wewe sikia lile jina Mungu analokutaja. Wewe ni nani? Wakati Mungu anamuita kijana mdogo Yeremia sura ya 1 mstari wa 4, Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo. Si akajilinganisha kama mimi ni mtoto, siwezi kusema, sijui iko vipi. Mungu akamwambia usiseme hivyo, na alikutakasa tangu tumboni mwa mama yako, na alikuweka kuwa nabii. Nimekuweka kuwa nabii wewe, na kazi niliyokupa ni kung'oa, kuharibu, yani kung'oa, kubomoa na kuharibu, kisha kujenga. Yeremia akasema, ah Bwana. Yaani anamwambia Mungu, ah Bwana, hayo mambo anaweza makuhani, hayo mambo anaweza manabii. Kwa Mungu nadhani kwa nini hakuwaona makuhani wala manabii? Mungu aliangalia kile alichoweka ndani yako. Only that. Ndio hiyo tu inatosha. Kwa kijana, Bwana Yesu asifiwe. Namna iwayo yote ya maisha uliyokuwa nayo, hebu linda ujana wako kwanza. Sijui unanisikia? Linda kwanza nini jamani? Linda kwanza ule ujana wako, ili kwa ajili ya kesho tuwe na Yusufu, kwa ajili ya kesho tuwe na Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimesema mbele yetu kuna miaka 7 ya nini? Na miaka 7 nani? Nani atakayetuokoa? Si vijana. Sasa hivi vijana hamtaki, si tufanye nini? Sema tunataka. Rudia tena kwa nguvu. Yaani wewe kijana, mimi nishasema kwa usiwe na maana. Kama leo na challenge leo na leo. Leo na challenge. Tulikuwa mkesha, tulikuwa kwenye maombi. Ndio, sina kijana hairuhusiwi kusema hivyo. Ukisikia kuna shauri la Mungu hakuna haja ya kujiuliza ulikuwa mkesha. Wewe nenda kwenye shauri la Mungu. Na utamuona Mungu utakuwa. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja mtu wa Mungu. Yaani kwa kijana usiwe ni mtu wa kulalamika. Wewe ni wa kuchukua nafasi, kuona nafasi hii ni ya kwangu na mimi naenda kufanya pale. Nikimaliza najua wakati wangu wa kupumzika, nitapumzika tu. Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana asifiwe. Tuko tayari vijana kuona wokovu unaumbika ndani ya maisha yetu. Haleluya. Tuko tayari wokovu unaumbika ndani ya maisha yetu. Na wokovu ukiumbika ndani ya maisha yetu, kitu kinachotarajiwa ni kwamba Mungu anaenda kufanya vitu ambavyo dunia haijawahi kuona. Bwana asifiwe sana. Nilimwona mhubiri mmoja mkubwa. Unajua Mungu anawapenda sana hata vijana, hasa mabinti. Yule mhubiri mkubwa niliwaambia hapa kanisani hapa, nadhani Jumapili iliyopita. Anasema alipohubiri ule mkutano, viwete wengi wakasimama, mabubu wakaongea. Na kati anafunga ule mkutano, alikuwa anaufanyia Kenya. Binti mmoja alikuwa amekaa gorofani, binti kabisa kijana. Akaanguka kutoka gorofani, akaanguka chini. Yaani alikuwa anauaibisha ule mkutano isivyokuwa vya kawaida. Kule nyuma watu wakaanza kupiga kelele, hey, wengine wanalia, wengine wana. Huyu mhubiri hakutaka hata kuuliza kuna nini kinachoendelea kule, ila alijua kuna tukio kubwa liko kule. Akaendelea na mambo yake tu kumaliza pale, akamwambia kesho tukutane, kesho tena tukutane saa 10 jioni, mkutano uko pale pale, tunaendelea. Sasa watu wanataka wamwambie huku nyuma kuna tukio limetokea. Akachukua vitabu vyake akafunga. Alipokuwa anafunga vile vitabu vyake akasema kule nyuma kuna nini? Watu wanaacha ile njia sasa, wanaona damu zilizomwagika pale chini na maiti iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Yule mhubiri akasema kuna nini? Akafunga vitabu vyake akasema shetani hawezi kuaibisha mkutano. Nasema hivi, Ile damu iliyotoka na kupasuka kile kichwa irudi kwa huyo binti, na huyo binti awe hai katika jina la Yesu. Saa ile ile ilionekana damu inafutika na binti anasimama kama hajawahi kupasuka. Yaani unajua vitu vya Mungu sio story. Mimi nataka niwaambie vijana, acheni kuwa na story. Mungu ni kitu live. Tumechoka kusikia story. Tunataka tuone kila mmoja asifie Mungu amefanya nini kwenye maisha yake. Yule binti akaruka pale, akaanza kuimba haleluya, haleluya. Hivi kwa kuinuka yule binti vile, kesho watajaa wangapi hapo kwenye semina? Eh? Kesho sasa ilipokuwa ndo kukaja na tukio lingine kubwa, yaani alipokuwa anaelezea mpaka nikatiwa moyo. Kuna mama mmoja akaja anakaa karibu naye hapo, akamwambia mama, alikuja na mke wake, akamwambia wewe mwambie mume wako, anaambia mwambie mume wako mimi na mtoto hapa tangia kuzaliwa hajawahi kuona wala hana macho. Amezaliwa hapa hakuna macho, yani ni nyama tu imepita hapa na hapa. Mwambie mume wako ya kwamba tunataka macho yaonekane hapa. Sasa mhubiri ambaye viwete wanatembea, mabubu wanaongea, akamwambia mke wake, bwana, mimi kama hiyo sijawahi kufanya. Naomba hivi kesho tunamaliza mkutano, ukiniona nashika mic kwa sababu ametusumbua sana. Ukiona nashika mic nikisema tuombe na waachia mic, tunachomoka taratibu tunakimbia. Kesi ya namna hiyo sijawahi kuomba na ikatokea. Sawa, naingia kwenye mkutano, yule mama akakaa kiti cha mbele kabisa, akaanza kumwambia mama yake yule mama mchungaji, mwambie mume wako huyu mtoto ni huyu hapa. Mchungaji akamwambia, unajua kuna mambo acha Mungu aitwe Mungu. Yule mhubiri kila akihubiri, yule mama ananyosha kidole hapo anamwambia, yaani anakukwaza kwa sababu anamwambia hata uhubiri namna gani ujue tunataka macho kwa huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vijana, Mungu anataka kuumba vazi jipya kwenye maisha yenu. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe tena. Yule mhubiri alipomaliza akahubiri, akasema sasa, akasema kila mmoja ambaye ana tatizo ashike mahali ambapo panasumbua. Yule mama akasimama akaenda kwa mwanaye, akaweka vidole viwili hapa ambapo hakuna macho, alafu akamwambia yule mama mchungaji, unaona nimeweka vidole hapa, tunahitaji macho. Sio nyinyi mnaimba tu, Baba tuna Mungu kama wewe, Baba tuna Mungu kama wewe. Yule mhubiri alipoangalia akasema fumbeni macho yote, kwa sababu saa ya kufumba macho manake alikuwa anawatoroka. Akasema fumbeni macho na kila mmoja ashike mahali ambapo anahitajika kupona. Akaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ambaye ninaliita jina lako kila wakati, kila mmoja apokee sawasawa na imani yake. Pokea. Sasa wakati huo anataka aache nini? Mike pale, ashamkonyeza mke wake, beba hivi vitu tuondoke, kwa sababu hata hotelini kwetu hakujui. Saa anasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kelele za kwanza za kelele za kilio, kilio kilichopiga kelele kikiongea lugha ya Kiswahili. Yeye alikuwa ni Nigeria na alikuwa anaongea Kiingereza. Kelele za kwanza anasema nilisikia kelele ikisema anaona, anaona, anaona. Saa ile ile pakatokea operation na macho yakatokea kwa huyo kijana. Sasa utatupa mic. Wa kwanza atakayekuwa kutoa ushuhuda jina La Bwana libarikiwe. Huyu Mungu tunayemhubiri hajawahi kupotea, anawaambia ni yeye aliyesema yeye yuko jana na leo hata nini. Kwa hiyo yuko hata hapa na anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mhubiri akasema ilibidi nijue ya kwamba kumbe natembea na Mungu mzima mzima. Na yeye akapiga kelele, mkutano wote ulipiga kelele ya kwamba Mungu akajulikana katikati ya wanadamu. Tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari kusimama imara vijana, kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Acha kusikiliza mwili wako. Mimi nachosema, acha kuwa na uvivu kwenye mwili wako. Uvivu usiwe sehemu ya maisha yako. Sema uvivu potelea mbali kwenye maisha yangu. Niko kila saa na kila muda. Wewe umeimba vizuri, unitume. Na najua atakutuma saa ambayo wewe haujakuwa tayari. Sijui kama utakuwa tayari. Kwa sababu sijui utamwambia Mungu, Bwana mimi sina amani sasa hivi. Naona Bwana ngoja kwanza nipate amani ndio niende huko. Na wakati umetuimbia vizuri hapo, unitume saa yoyote ile. Umeniimbia vizuri mpaka nilisikia raha. Unitume wakati wowote ule. Niko tayari Bwana. Kwa sababu kuna saa ya kwako, lakini kuna saa ya kwake. Saa ya kwake ikifika, wakati huo saa yako haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Thamani ulionayo wewe usilinganishe na thamani ya dunia. Bwana asifiwe. Na mkilishika hili mnaenda kuona wokovu wa Mungu kwenye maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Mkilishika hili mnaenda kuona nini jamani? Wokovu wa Mungu kwenye maisha yenu. Jioni hii nimesema kuna kunena. Ni jioni. Mimi sasa hivi nilikuwa nawaweka sawa ili mkae vizuri mumuone Mungu kwenye maisha yenu. Nimesema neno moja na mwezi huu tunamalizia mwezi wa tatu, tunaingia mwezi wa 4. Ili mlishike, niliwaambia nyinyi watu wa kivuli. Mungu akitaka kufanya kazi kwenye maisha yetu, aangalii mazingira ulionayo. Wakati Mungu anaongea na Abrahamu anamwambia Sara mke wako yuko wapi? Akasema yuko hemani. Mwambie mwakani wakati kama huu atakumbatia nini? Mtoto. Sara akaangalia mazingira. Mimi mkongwe, siku zangu zimekoma, siwezi lolote. Mungu aangaliage mazingira. Mungu anamwambia Yeremia 1:12, unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vyema, ninaliangalia neno langu nipate kutimiza. Mungu angaliage mazingira ulionayo, ila anaangalia neno aliloliweka ndani yako. Lakini sisi tunaangalia mazingira. Mazingira yanatukwamisha kumtumikia Mungu. Baba yangu hana kazi, baba yangu sio tajiri, baba yangu hajaweza hichi, mama yangu hajaweza hichi, oh mimi sijasoma. Wewe, karama ya Mungu haiwezi kwenda kwa sababu mtu amesoma. Karama Mungu inaenda kwa sababu alikuumba kwa mfano na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari? Vijana, toa hayo mawazo ya kusema hichi kwa sababu baba yangu hana uwezo. Toa hiyo vitu kwenye akili yako. Toa hiyo vitu kusema hichi mama yangu hawezi. Toa hivyo vitu. Mungu ana mpango na wewe na haangaliagi mazingira ulionayo. Yeye waga analiangalia nini? Neno. Nanisikia? Narudia tena, Mungu analiangalia nini? Mbona msemi naogopa? Mungu anaangalia nini? Narudia tena, Mungu anaangalia nini? Alilomwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, wanawaona majeshi ya Farao na mbele kuna bahari ya Shamu. Mimi sioni bahari wala sioni.
Majeshi ya Farao, mimi naliangalia neno langu ya kwamba waende Kanaani. Wao wanaangalia bahari, ndio kipingamizi cha kwao. Wakiangalia nyuma, wanaona majeshi ya Farao yanayokuja kwa upanga. Wanaanza kumlalamikia Musa. Mungu anamwambia Musa, waambie hao wana wa Israeli waendelee mbele. Na waambie kanisa tuendelee mbele. Ninarudia hili neno kama unabii, kuna watu hatutakuwa nao tena, kwa sababu safari tunayoiendea ni safari ya mashujaa. Watu wakamwambia Musa, angalia hiyo bahari, tutapata boti ngapi ya watu sisi milioni 2, tutavuka hiyo meli gani tutakayoipanda? Haijalishi mbele kuna bahari, mimi ninachojalisha ni kwamba Mungu aliniambia nini, naenda Kanaani. Sijui hapo mbele kuna nini, lakini mimi nacho neno kwamba naenda Kanaani. Hao wanaonifuata, hayo mapepo yaliyokutesa miaka mingi au huko kuanguka anguka kila wakati, leo ndio mwisho. Safari ya Mungu ni safari ya imani. Haiko safari kwa sababu nina uzoefu. Yeye inahitaji imani. Wale watu walipofika, maandiko yanasema wakatoa mafafanuzi kwenye kitabu cha Joshua. Mungu akaweka giza katikati ya majeshi ya Farao. Mbele akawa malaika amesimama. Katikati kukawa na malaika ambao wameshika yale maji. Wengine wameshika hivi, wengine wameshika hivi. Acha Bwana, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Walio upande wetu ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kijana, acha kujiona uko peke yako, wewe una Mungu. Narudia tena, acha kujiona peke yako wewe. Kama limeshindikana leo, kesho litawezekana. Kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba mtashinda. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walivuka wakuvuka? Nauliza, walivuka wakuvuka? Hawakuingia Kanaani, waliingia. Sasa sembuse wewe hauna hata bahari ya Shamu. Wewe una maji ya mvua. Yaani wewe una maji ya nini?